Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeamka asubuhi baada ya kuomba nikawasha simu yangu. Haleluya. Kuangalia message kwa sababu mimi nafanya biashara, lazima niangalie nani kanipigia, nani kanitafuta. Mtu ananielewa eh? Nikaingia kwenye group letu fulani, nikakuta kuna clip imetupiwa pale. Na sijui kwa nini huyu ameiclip hizi, ameitupia hiyo clip. Kuna mama mmoja watu wamezunguka pale kwenye nyumba yake, wanasema kuna mtu amemweka msukule. Sikiza vizuri. Kuna mtu amemweka msukule Tegeta, watu wamejaa. Ni mama mmoja wa Bukoba. Wamejaa. Wanataka wakamate mchawi. Si umeelewa? Lakini wameleta watu. Sasa yule mama wakati anahojiwa anasema, ninashangaa mimi nimehamia hapa miezi mingapi? Miwili tu. Nilikuwa nakaa Kinondoni, nakaa Kigamboni. Mtu ambaye anasema amewekwa msukule ni mkubwa, ni mtu mzima, anaweza kaa na miaka 35 mpaka 40 hivi. Umenielewa? Yule mama akaanza kutoa story akasema, mimi huyu ni mjukuu wangu. Mtoto wangu alizaa watoto ni kama wanne, lakini kwa baba tofauti tofauti. Na huyu sasa baada ya kuzaliwa mama yake alimwacha, na nimemsomesha mimi, amesoma vizuri sana. Amesoma mpaka nadhani form 4. Baadaye yule kijana akaingia kwenye kuvuta bangi. Sawa? Kuvuta bangi akachanganyikiwa, mama yule anavyosema. Sawa? Akafanya nini? Akachanganyikiwa. Yule bibi ikabidi amchukue kwa sababu ni mjukuu wake, akampeleka wapi? Muhimbili. Akatibiwa. Lakini alipoona kwamba hajapona akamchukua akampeleka Lutindi. Akakaa Lutindi, akarudi amefanya nini? Amekaa vizuri kwenye akili. Lakini yule mama anasema tatizo la huyu mtoto anataka baba yake. Anataka baba yake. Mama yake hajawahi kumuonyesha baba yake. Na mimi kwa sababu nafanya biashara ya kuuza unga wa muhogo, uwaga nikiondoka nampikia chakula, nampa na dawa yake asubuhi, namwambia asitoke, akae wapi? Kae ndani, maana naogopa atafanya nini? Atavuta bange. Nataka nikupe mtazamo utanielewa vizuri. Yule mama anafanya matendo mema, lakini mtazamo wa watu wanaona yule mama ni mchawi. Akaja dada yake na yule kijana akatoa ushuhuda. Akasema kweli huyu ni kaka yangu, lakini alichanganyikiwa kwa kuvuta bangi, na bibi yake ndo ameamua kuchukua nini? Ameamua kuchukua majukumu hayo. Anauza muhogo, anampeleka hospitali, akiondoka anamwacha ndani, akirudi anakuja kumpikia. Bibi ni mjukuu wake. Lakini watu wamejaa, wamekuja kukamata mchawi, anakaa na nini? Na msukule. Kwa nini nimekupa mfano huu? Mtazamo wako, jinsi unavyoyaona mambo, na ndipo majibu utakayoyapata. Unayatazamaje mambo? Kwamba mama yule kafanya wema, lakini mtazamo wa Watanzania, mtazamo wa watu wa kanisani, wamefocus kwenye uchawi na mambo ambayo sio kawaida. Yaani wao kila kitu ni nini? Ni uchawi. Ndio mtazamo wa Tanzania. Pale nimejifunza kwamba mtazamo wa Tanzania wanaamini kulogwa sana kuliko jambo lolote. Inawezekana hata mtu hajalogwa kwa sababu ya nini? Ya mtazamo, anaamini kwamba amefanya nini? Amerogwa. Kwa hiyo mawazo yake yanabaki kwenye kupambana na uchawi badala ya kuwa na mtazamo ambao ni chanya utakaompa matokeo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuzungumza na mtu leo. Mungu anaenda kubadilisha mtazamo wako katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo ulikuwa unaangalia tofauti, lakini Mungu anakutengenezea mtazamo sahihi siku ya leo. Na watu wengi wanakuja kanisani kwa sababu ya kuja kuombewa kwamba wamerogwa. Wanakuja kuombewa kwamba wana matatizo. Wanakuja kwamba nina mapepo. Hawajai kuwaza kwamba ninaenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenibariki. Si umeelewa lakini? Yaani mtu anayekuja kanisani kwamba because I have a problem, so now I'm going to church because I have a problem. Lakini mtu haji kanisani kwamba leo naenda kumwabudu Mungu kwa sababu nimeamka salama. Kwa sababu wiki nzima Mungu amenilinda niko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokifikiria wewe ndio matokeo katika maisha yako itakuwa.
Huwezi kupata kitu zaidi ya mawazo na fikra zako. Haiwezekani. Kile unachowaza kila siku, kile unachowaza kila siku, kile unachozungumza kila siku. Ndio nikapata picha ya vitu viwili kwamba hakuna mtu ambaye yuko na positive thinking ya kusema kwamba yuko sawa. Always you are thinking about problems. Kila siku unafikiria maadui, kila siku unafikiria kuna mtu anakuchukia, kila siku unafikiria umaskini. Mungu akusaidie ubadilike leo. Hebu toka mahala ulipo, anza kufikiria mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ni wakati wa kuanza kufikiria mambo makubwa yanayowezekana. Si swala la Biblia tu. Ndipo watu wanavyoshindwa kuelewa kwamba ulimwengu huu Mungu ameumba unaongozwa na fikra, unaongozwa na maneno. Unaongozwa na fikra, unaongozwa na nini? Na maneno. Labda nikupe mfano. Wewe jina lako ni neno. Jina lako ni nini? Ni neno. Miaka yako ni nini? Nikuuliza una miaka mingapi? Utatamka neno la miaka ulionayo. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hata kama ukioa umeoa kwa neno. Wanakuja hapa wanasema mimi leo nimekubali huyu huyu kuwa mke wangu au mume wangu. Ni nini? Lile neno ndo linafanya uhalisia wa jambo lilosema. Nisikilize, hata kama unamiliki nyumba lazima upewe kadi, na katika kadi pale pana jina lako, pana neno, pana namba ya kiwanja. Wanasema kinachokufanya umiliki wewe ni maneno ambayo yako kwenye karatasi hiyo na sheria iliyowekwa hapo. Zaidi ya hapo huna kitu. Hata gari ulionayo umeimiliki kwa neno, maana katika kadi wameweka jina lako, wakaweka na namba, wakakukabidhi. Kwa hiyo ni ya kwako, sio kama unaendesha, ya kwako kwa sababu kuna neno ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu akija kuchukua ile kadi, maana yake hauna gari, watakunyang'anya, maana huna neno ya kuliweka. Labda niseme kuanzia leo, hebu anza badilika, achana na mambo ambayo ni hasi, anza kuwaza mambo mema yenye nguvu, yenye kukusaidia, yenye kukuvusha katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Sijawahi kuona mtu anakuja, prophet, account yangu imejaa hela, hebu niombee. Kila akija ninaumwa kichwa, kila akija nina tatizo, kila akija nimeota ndoto mbaya, kila akija najisikia. Hapana, ni wakati wa kubadilika. Watu wasimame kwenye madhabahu waseme, jana nimefanya biashara ya kutosha, jana nimefungua biashara nzuri, jana nimelala vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini walokole hawaendelei? Kwa sababu wanadhani kanisani ni mahala pa kuleta matatizo. That is a big problem. Kama hana matatizo huwezi kumwona anakuja kanisani. Siku ameshikwa na kibwengo, anaenda kwa prophet. Jamani, tutakuwa tunaombea mapepo tu. Nataka kugusa watu vichwa ambao wamesema nimefungua kampuni jana na naenda kuajiri watu. Prophet, hebu niombee. Siko kinyume na challenge, but lazima ubadilishe mtazamo. Usipobadilisha mtazamo haiwezekani kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende kwenye maandiko, nataka nikuonyeshe jambo moja hapa, utanielewa. Joshua sura ya 3, nitasoma mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu. Joshua akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Nisikilize. Joshua anawaambia wana wa Israeli, kwa jambo hili ndipo mtajua kwamba Mungu yuko pamoja na nyinyi. Kwa jambo hili, kwa tatizo mlilonalo, kwa mapungufu ulionayo, kwa ugonjwa ulionao, kwa umaskini ulionao, nasema utamjua kwamba ni Mungu, kwa sababu Mungu anaenda kuondoa tatizo lako, kwa sababu Mungu anaenda kufungua mlango kwa mlango ambao ulikuwa umefungwa. Kwa jambo hilo utamjua Mungu, kwa sababu ya adui waliokuzunguka Mungu anaenda kuwaondoa. Kwa jambo hili utamjua Mungu, kwa ugonjwa usiotibika Mungu anaenda Uponya kwa jina la Yesu. Kwa jambo hilo ambalo limekushinda, Mungu amekuja kujidhihirisha, na ujue kwamba ni Mungu, kwa sababu anaenda kutatua tatizo lisilotatulika. Sijui kama mtu ananielewa. Joshua hakuja kusema mama yangu tutawaondoaje hawa, mbona wamekuwa wengi? Anasema kwa sababu ya hawa. Sijui kama naongea na mtu. Kwa sababu ya wachawi waliokuzunguka, kwa sababu ya wambea wanaokuzushia mambo, kwa sababu biashara yako imedorola, kwa sababu ndoa yako haina amani. Kwa jambo hilo leo unaenda kujua kama Mungu yuko pamoja na wewe, maana Mungu anaenda kufanya mambo yasiyowezekana, maana Mungu anaenda kufungua baraka ambazo hujakuwa pamoja nazo, maana Mungu anaenda kusambaratisha adui waliokuzunguka katika jina la Yesu. Nguvu ya mwanadamu iko kwenye mtazamo. Sijui kama mtu ananielewa. Nguvu yako haiko kwa marafiki ulionao, haiko kwa mke au mume ulionaye, haiko kwenye biashara yako. Nguvu yako iko ndani jinsi unavyoyaona mambo. Na ndio maana namuomba Mungu akubadilishe ndani nje, uanze kuyaona mambo, uanze kuona ushindi wako kabla haujaonekana, uanze kuona milango imefunguka kabla haijafunguka. Nguvu yako iko ndani yako. So Joshua anawaambia wana wa Israeli, sawa, tuna maadui wametuzunguka, sawa, lakini Mungu amesemaje? Hata tuacha wala hata tupungukia. Anawaambia msiogope, kwa sababu leo ndo mtajua Mungu yuko pamoja na nyinyi, kwa sababu hatakosa kuwaondoa hawa watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi umekaa katika jambo muda gani au ni kwa muda gani, leo ninaamini Mungu anaenda kujionyesha kwako na utajua kwamba yuko pamoja na wewe, maana kuna milango inafunguka, kuna kibali utakipata, kuna uponyaji utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna ukoo ambao unaenda kunawiri siku ya leo. Ninaona kuna kijana unaenda kupata opportunity siku ya leo. Ninaona kuna connection ambayo Mungu anakupa ambayo hujawahi kuitafuta. Mungu anakuunganisha na watu sahihi ambao watakaokuinua katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu uliyekata tamaa unapata matumaini. Ulikuwa ume give up, lakini naona kuna mbegu inazaliwa ndani yako. Ninaona kuna mbegu inazaliwa ndani yako. Utakuwa na energy ya kuendea mambo yako. Utakuwa na ndoto njema kuanzia leo katika jina la Yesu. Mungu atakuinulia watu sahihi. Hata kama umechoka, ninaona kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako. Hata kama biashara yako ilikuwa imekufa, leo utaondoka na mtazamo tofauti. Utaanza mahala ambapo utakapoanzia, na Mungu ataanzia mahala umeanzia katika jina la Yesu. Ninaona kuna mbegu ya uhai ndani yako. Ninaona kuna mbegu ya baraka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kubariki. Nimeitwa na Mungu kwa sababu ya kumuinua mtu aliyeko chini. Nimeitwa na Mungu kwa sababu ya kuweka matumaini kwa mtu ambaye hana matumaini. Nimeitwa kwa sababu ya mtu aliyechoka upate nguvu katika jina la Yesu. Pokea neema hii siku ya leo. Pokea neema hii siku ya leo. Kama ulikata tamaa katika madhabahu hii, utakata tamaa tena katika jina la Yesu. Hautakuwa na stress tena kwa jina la Yesu. Maana Mungu akisema jambo anatimiza. Anaelewa, aseme yeah. Nisikilize. Nataka nitoe ushuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hawezi kukuinua ni mpaka upitie vita, mpaka upitie kukataliwa, mpaka upitie kuchanganyikiwa. Ufike mara uone siwezi kwenda, kwa sababu Mungu anataka avunje kiburi ya ubinadamu, halafu mtegemee yeye 100%. Ninazungumza na mtu ambaye mambo yalikuwa hayaendi, ni kama yamesimika. Ninaona kuna mbegu mpya ambayo Mungu ameweka katika jina la Yesu. Maana ninaona kuna roho ya ibada ndani yako. Ninaona waliokudharau watakusalimia katika jina la Yesu. Mungu akiweka ahadi lazima atimize. Ninazungumza na watu wenye magonjwa, leo unapata afya. Watu wasiokuwa na kazi leo unapokea kazi. Kama familia imeyumba, Mungu anaitengeneza leo. Nabii anasema nimeitwa kwa jambo hili. Maneno nayosema ni roho na tena ni uzima, yanaenda kuweka uhai ndani yako. Wachawi hawatakusogelea, vibwengo havitakusogelea, mauti Hautakusogelea, umaskini hautakusogelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bila maadui utajuaje kama una Mungu? Kama watu hawajainuka kinyume na utajuaje kama una Mungu? Kama hakuna wambea wa kukusema sema utajuaje kama hauna Mungu? Kama hakuna watu wa kukuzushia utajuaje kama hauna Mungu? Kama hakuna wachawi wa kuchanganya dawa kuue na haufi utajuaje kama hauna Mungu? Katika jina la Yesu Kristo, na waje na nasema watakutana na Mungu wetu, watakutana na Yahweh. Joshua anasema kwa jinsi hii ndipo mtajua kwamba mna Mungu, maana Myebusi anataka kukuua, Mkanani anataka kukuua, Mgirigashi yuko kwa ajili ya kukuua. Joshua anaambia msiogope, maana leo mtajua kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Unaowaona hawa hawawezi kukugusa kwa sababu wamekuja kukutengenezea ushuhuda peke yake. Ukasimame kwenye madhabahu useme Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anatenda, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Mwangalie Yesu, pamoja na kuwa mwana wa Mungu alikwenda msalabani, isn't it? And he cried. Akalia akasema, Baba, kwa nini umeniacha? Anasema kwa jinsi hii mtajua. Ninazungumza na mtu ambaye umefika mahala you are down to earth na huna matumaini. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye uko chini na huwezi kusimama. Hata hisia zako zimekufa. Hisia zako zimekufa, haziko hai. Ninazungumza na mtu wa namna hiyo. Hisia zako haziko hai. Husikii furaha, husikii kuchangamka kwa sababu ya mambo yaliyokuzunguka. Ninazungumza na mtu huyo kwamba hata msaada huwezi kupata. Daudi alisema nitainua macho yangu juu nitazame msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu unatoka kwa Bwana, yuko Jehova aliye hai. Kwa sababu ya kukuinua siku ya leo, unaowaona hutawaona tena katika maisha yako. Tumeitwa kwenye wito mkuu sana. Nawaambiaga watu tumeitwa kwa wito mkuu, na Mungu hana haraka. Mungu anataka adui wakuzunguke mpaka wafurahie kwanza, waone wanakumaliza, sawa? Lakini Joshua alikuwa na mind, amekaa na Musa kwa muda mrefu, anajua Mungu anavyofanya kazi. Joshua amekaa na Musa, anajua Mungu anavyofanya kazi. Alikuwa hana mashaka kwamba hawa Wayebusi hawatuwezi. Hawafanyi nini? Hawatuwezi kwa sababu tuna Mungu. Ninazungumza na ukoo ambao hamjawahi kutengeneza hata milioni 5, mnaisikiaga kwenye makaratasi. Hamjawahi kupata hata 10 million cash, mnaisikia. Nasema ninaachilia upako, ninaachilia neema kwa kila familia iliyoko hapa. Itafanyikaje? Mungu anajua, lakini mtaenda kushika pesa zaidi ambazo mmeshika. Mtaenda kuinuliwa zaidi mlivyoinuliwa. Ninaona kuna ukoo ambao hamjawahi kuvuka mahala mlipo. You are struggling, lakini Mungu leo yuko hapa. Ninaachilia neema, ninaachilia neema. Mungu anaenda kufanya muujiza ambao hujawahi kuona, kwa sababu anakuinulia watu watafanya kazi kwa ajili yako. Ukoo umestruggle, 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 na uko pale una struggle na hujui kwa sababu gani una struggle. Leo nimekuletea habari njema kwamba unaenda kutoka na usijue umetokaje, unaenda kufanikiwa na usijue umefanikiwaje, unaenda kubarikiwa na usijue umebarikiwaje. Kama ambavyo hukujua laana ilivyokuja, ndivyo ambavyo hutajua baraka ilivyokuja. Utajikuta umeogelea kwenye mafanikio, utajikuta unaogelea kwenye uponyaji. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni muda wako. Wakati wa kuchangamka umefika katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Wale unaowaona, sijui unaona nini kwenye ukoo wako, sijui unaona laana ya ukoo, sijui unaona wachawi. Mungu ameniambia hao unaowaona utajua kama Mungu yuko pamoja na wewe, maana hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao ni kama vile imemwagwa zege ya matatizo katika maisha yao. Wherever you are doing, you find yourself you're there. Hautoki. Labda nikuhakikishie hapa, uwe una Mungu amenipa huo upako. As long unakuja kwenye madhabahu hii, unasimama na unakaa, Nenda nyumbani, milango yako iko wazi. Nisikilize, as long unakuja umekaa kwenye hiyo kiti, umekaa tu, hata usielewe kinachohubiria, lakini ukasema ninaenda kukaa kwa kiti. Ule upako utakaondoka nao kwa kiti, milango iko wazi. Ay, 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 ay. Sijui kama mtu ananielewa. Hatujaitwa wote kuwa wahubiri waombaji, lakini nakuhakikishia kwa sababu umekaa mbele hapa Jumapili ya leo, nasema Jumapili yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako imekubalika na imebarikiwa kwa jina la Yesu. Adui zako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Utaona miujiza inakuja mbele yako kama vile wana wa Israeli walivyopata pesa wakati wanatoka Misri. Ninaona kuna ukoo unainuliwa kwa jina la Yesu. Ninaona kuna ukoo unatembea kwenye baraka kwa jina la Yesu. Ninaona kuna ukoo unaanza upya leo kwa jina la Yesu. Ninaona kuna familia leo imeinuliwa kwa jina la Yesu. Ninaona kuna ndoa imebarikiwa leo kwa jina la Yesu. Ninaona watu wanapokea kazi kwa jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu, haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu, haleluya.